Nakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Bwana Nifinyange ni kipindi cha Bwana Nifinyange.
Nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Karibu msikilizaji kusikiliza kipindi cha Bwana Nifinyange na mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Undole. Ninayekualika ni mimi Grace Munuo. Karibu tuwe sote.
Naam, nikukaribishe tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi pendwa sana cha Bwana Nifinyange kutoka hapa Potter's Church Mbezi, Msigani, Dar es Salaam. Leo tunaendelea na kipindi chetu kwa mara nyingine kwa kadri ya wingi wa rehema na neema ambazo Bwana ametupa. Na katika kipindi chetu cha leo kama kawaida, ni nao watumishi wa Mungu hapa, wachambuzi wetu Benson Samuel pamoja na Samuel Kotei, na mimi ninayekuongozea kipindi hiki ni Reverend Father Peter Undole. Leo tutakuwa tunafanya mjadala na uchambuzi na majadiliano kutoka kwenye mahubiri yaliyohubiriwa na baba mchungaji hapa kanisani siku ya tarehe Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026. Kwa hakika Mungu alitufinyanga vizuri sana na tunaamini Bwana ataendelea kukufinyanga na wewe. Na mahubiri yale yalibebwa na kichwa chenye maneno yanayosema kutoka nyumba ya sala hadi kuwa pango la wanyang'anyi. Kutoka nyumba ya sala hadi pango la wanyang'anyi. Na ujumbe huu ulikuwa unaongozwa na maneno ya Mungu yanayotoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 12 hadi ule wa 14. Mistari hii ambapo Yesu anaingia hekaluni, anawakuta wabadilisha fedha pale na wafanya biashara, alafu wanapindua meza zao, anawafukuza nje, ameshika kikokoto hivi anawachapa na kuwatoa nje, anawaambia imeandikwa, nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeigeuza na kuifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Kote haya ndio maneno ya Yesu Kristo, kutoka nyumba ya sala hadi kuwa pango la wanyang'anyi.
Naam, naam. Mm. Pango la wanyang'anyi. Mm.
Maana yake nini hasa?
Maana kubwa ambayo naweza nikaisema hapa kulingana na somo hili ambalo baba mchungaji alilifundisha au kulihubiri siku ile ya Jumapili, kutoka nyumba ya sala hadi kuwa pango la wanyang'anyi, maana yake ni anajaribu kuelezea yale maneno ambayo Yesu Kristo aliyatamka au aliyasema alipoingia pale hekaluni, lakini kwa kurifaa maneno ambayo manabii waliyozungumza huko nyuma, kina Isaya pamoja na Yeremia walizungumza juu ya hekalu au nyumba ya Bwana. Kwa maana yake Yesu alipoingia tu hekaluni, kuna namna alikuta hekalu haliko sawa, namna ambavyo vitu vinavyofanyika ndani ya hekalu haliko sawa. Kwa hiyo ikamfanya kurejelea ili kutengeneza yale ambayo yanaonekana ni kama inaonekana kwa lugha ambayo sasa hivi nafikiri inafahamika sana ni kama hekalu la Mungu lilibagazwa
Lilibanangwa na kubagazwa.
lilibanangwa na kubagazwa. Maana yake ile kusudi maalum ya hekalu la Mungu halikuwa linafanyika kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo viliingia, kwa hiyo ikamlazimisha Yesu kuzungumza maneno ambayo yalikuwa na uzito mkubwa wa namna hiyo.
Benson Samuel, maneno haya ya Yesu, maneno haya nyumba ya baba yangu itakutwa yani imeandikwa nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala, ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Unapoyasikia maneno haya unapata tafsiri gani?
Ninaposikia haya maneno, tafsiri yangu moja kwanza kubwa ambayo iko ni juu ya watu kutokufahamu hasa kwa nini iko nyumba ya Bwana.
Ya Bwana.
Yaani kile kilichokusudiwa hasa, kwamba hii ni wazi kabisa watu hawaelewi. Sasa kwa kutokuelewa ndio inasababisha sasa ianze kuchezewa, igeuzwe sasa kutoka kwenye kile ambacho kimekusudiwa kwenye kile kisichokusudiwa.
Igeuzwe sasa kwenda kwenye kile kisichokusudiwa.
Sasa kama bwana mwenye nyumba yake akifika na akiona kinafanyika kitu kisichokusudiwa, ndani anasikia kusikitika sana. Yaani ni kama sasa mmefanya kama mahali pa mchezo, mmefanya mahali yani yani nyumba yangu hamuiheshimu, mnaiharibu.
Hamuiheshimu.
Yani si lile hasa kusudi ambalo mimi nimekusudia. Ndio maana alipofika mwenye nyumba, kama tunavyojua kabisa yuko bwana mwenye nyumba.
Anasema nyumba yangu, nimeipenda hiyo nyumba yangu.
Nyumba yangu. Nyumba yangu, nyumba yangu.
Unadhani wachungaji tunaelewa kwamba hii ni nyumba au tunafikiri ni nyumba zetu?
Mimi
Kanisa la mchungaji Undole, kanisa shule ni ya kwako hiyo. Mwenyewe anasemaje?
nyumba yangu, nyumba sana.
Nyumba yangu itaitwa.
Ndio maana Daudi alisema nalifurahia walivyoniambia na twende nyumbani kwa Bwana. Pamoja na kwamba kwenye ile hekalu ni hema, wao ndo walihusika kutoa mali zao kutengeneza, lakini walisema nyumbani kwa Bwana. Kwa hiyo walikuwa wanajua tu kabisa wao wapo kama wasimamizi. Kwa hiyo wachungaji na watumishi wa Mungu wapo tu kama wasimamizi tu, lakini yuko mwenye nyumba. Ndio maana Yesu alipoingia alikuwa mkali sana. Mpaka mtu akasema, huyu bwana vipi? Ndio mwenye nyumba kafika. Ya.
Kote tofauti, Yesu anasema imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeigeuza, mmeifanya pango la wanyang'anyi.
Naam.
Tofauti iko wapi kati ya nyumba ya sala na pango la wanyang'anyi? Kutoka nyumba ya sala mpaka pango la wanyang'anyi, tofauti iko wapi?
Pango la wanyang'anyi. Nafikiri kuna utofauti mkubwa sana. Yaani unapozungumzia nyumba ya sala, maana yake moja kwa moja lugha nyepesi tunaweza kutumia ni lugha, ni nyumba ya maombi. Watu ambapo wanakutanika kumwabudu Mungu, watu ambao mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu, watu wanakutana na Mungu wao. Ya, ndiyo nyumba ya sala. Nyumba kama jengo. Kwa muktadha wa maandiko ni jengo moja kwa moja, kwamba ni mahali ambapo watu wanakutana, wanamwabudu Mungu, wanakutana, wanatoa ibada yao kwa Mungu aliye hai. Lakini unapozungumzia pango kwa muktadha ambao umetumika hapa kwenye Biblia, japo kuna maeneo tofauti tofauti unaweza ukaona Biblia inapozungumzia neno pango, lakini kwa muktadha hapa ni kama eneo fulani la genge fulani la wahalifu wameingia huko na wanaiba vitu alafu wanajificha pia. Kwa hiyo ni kama sehemu ambapo kuna wahalifu ndani yake alafu wanaiba vitu alafu wanajificha huko.
Kama ya maficho fulani.
Maficho ya watu fulani katika uhalifu wanaofanya, kwa hiyo wamejificha huko kwenye pango. Kwa hiyo Yesu anaposema nyumba ya baba yangu imeandikwa, nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala, maana yake ni kama alikuwa anajaribu kuwaonesha hili hekalu ambalo mnalifanya mnapolifanya sasa hivi sivyo ilivyokusudiwa tangu hapo, kwamba ningepaswa kuwakuta mko mnamwabudu Mungu, ningepaswa kuwakuta mko mnatoa ibada zenu kwa Mungu, lakini namna ambavyo nimekuta ni kama mmeigeuza nyumba ya Mungu kuwa kama pango la wanyang'anyi.
Benson, tofauti iko wapi? Nyumba ya sala, pango la wanyang'anyi. Nakumbuka Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba Ikulu ni mahali patakatifu, na watu wasipafanye kuwa nini, pango la walanguzi.
Ni mahali patakatifu. Yes. La walanguzi.
Lakini naona Yesu yeye ameiweka kwa ukali zaidi, sio walanguzi tu, lakini ni wanyang'anyi. Yani kanisa limekuwa maficho, mahali pa watu wanyang'anyi, robbers, ndio wamejificha huko.
Kabisa.
Tofauti iko wapi?
Unajua kitu ambacho Yesu Kristo alikizungumza, tofauti iliyoko hapo ni kwamba unapokuwa unasema nyumba ya Bwana ni nyumba ya sala, ni mahali ambako kwanza haikutegemewa Yesu awakute wanyang'anyi huko ndani. Hicho ni kitu muhimu sana. Lakini pia alitamani kuona watu ambao wapo kule ndani wanapokea, tunasema kwamba yani wakishaingia kwenye ile nyumba ya Bwana, mbali na kumwabudu na kufanya vitu vingine vyote, lakini mahali pa kupokea tunasema nini ile kwamba mtu aliingia jambazi, inabidi akifika hapo sasa atoke sio nani, sio jambazi, na apokee mabadiliko ya kitabia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tofauti iliyoko maana yake unakuta unaona imekuwa ni sehemu ya watu kutimiza uhalifu wao kwenye kificho cha maovu na waovu wamejificha huko.
Sehemu ya kificho cha maovu, maovu na waovu wamejificha huko.
Sasa ndicho ambacho yani ni kama yani na sijajua wale waliokuwa walinzi wa hiyo nyumba nini kiliwakuta, lakini unakuta sawa ni wameruhusu watu waovu wamekuwa ni sehemu ya kujificha huko, imekuwa ni mahali pa makimbilio yao, hawapati hasa ile kusudi halisi la kuwepo kwa ile nyumba ya Bwana. Kwa hiyo tofauti ile ni kwamba unakuta pango ni mahali ambako vinakaa vitu ambavyo yani ni viovu sana, ni vitu mahali pa maficho kwa vitu vibaya. Lakini tunapozungumzia nyumba ya Bwana kuwa nyumba ya sala, yani hivyo.
Huu ni kama unabii ulikuwa unatimia. Isaya aliandika mambo haya, Isaya ile 56 mstari wa 7, lakini Yeremia aliandika mambo haya akasema, nyumba inayoitwa kwa jina langu, lakini mambo yanayofanyika huko ni ya hovyo, ni ya hovyo. Sasa unabii ukawa umetimia wakati wa Yesu Kristo. Hali hii unaiona unabii huu ukitimia kwenye nyakati zetu za sasa?
Ya nyakati zetu za sasa huu nabii unatimia
Unayaona makanisa kugeuka kuwa pango la wanyang'anyi?
kabisa. Yani haya makanisa yanaonekana kwa sababu yani pamekuwa ni mahali pa watu kutimiza matakwa yao.
Kivipi?
Naposema matakwa yao, yani kitu hasa cha kusababisha kuwepo kwenye nyumba ya Bwana, kitu mahali ambako kunasimamiwa kitu cha Mungu, watu kumrudia Bwana, kulia mbele za Mungu, kusikitikia makosa yao, kuungama dhambi zao na kila kitu. Lakini hicho kitu leo imekuwa hakuna. Lakini imekuwa ni mahali ni kama viburudisho, vichekesho. Nimekuwa ni mahali ambako yani mtu anaingia haoni tofauti, yani saa nyingine hata kuwepo hata nyumbani kwake na anapoingia kwenye nyumba ya Bwana.
Kitu hicho kimekuwa hakuna au kimepungua kwa sehemu kubwa sana?
Hicho yani kama hakuna basi kimepungua kwa sehemu yani kubwa sana sana sana.
Kwa sehemu kubwa sana, lakini sio kwamba hakipo kabisa.
Yani kipo ni kama kwa umbali umbali, na kama hatutachukua huu ukali wa Yesu aliokuwa nao, hiki kitu mbele ya safari kinaweza ikaenda kikapotea.
Kote, unafikiri Yesu alisema maneno haya magumu kwa ukali wa namna hii akiwa na hisia gani?
No.
Unaweza kuzitafuta hisia za Yesu ukazipata katika msemo wake huu, nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Unaweza ukazipata hisia za Yesu?
Ya, nikizitafuta hisia za Yesu ninaona kwanza alikuwa na hisia za huzuni, lakini pia alikuwa na hisia ya hasira ndani. Kwa mfano na hasira, masikitiko.
Huzuni na hasira, masikitiko.
Kwa mfano nichukulie tu mama mwenye nyumba ameisafisha nyumba yake asubuhi, amepanga, ameweka kila kitu kwenye utaratibu, alafu akaondoka na akawaacha watoto pale nyumbani. Alafu anarudi, cha kwanza tu anapofungua mlango anakutana na soksi hapo mlangoni. Alafu anaenda dining room anakutana namna ambavyo mambo yalivyo kule, sehemu pa kulia chakula kuna vyombo vichafu, sijui sufuria zina masizi pale. Unafikiri huyu mzazi anajisikiaje ndani? Yaani ni lazima atakuwa na hisia, kuna hasira fulani ataipata
Najua umejitolea huo mfano, wewe ni msafi sana. Kwa hiyo
kwa neema ya Mungu.
sawa sawa sawa.
Kwa hiyo kuna namna fulani atakuwa na hasira au atakuwa na huzuni. Kwa hiyo Yesu ni kama alikuwa na hisia za huzuni hizo, hisia za hasira, lakini mshtuko ni kama vile hakutegemea, unajua hakutegemea kuikuta nyumba ya Mungu hivyo.
Amepigwa na kitu kizito kwamba
Nakumbuka hii ni safari yake ya mwisho, sasa anaelekea Yerusalemu kwa ajili ya kuelekea ile msalabani kule.
Na ikiwa pale ndio palikuwa center of worship, ndio mahali Watu wote wanakuja kuabudu.
Center ya mahali pa Kuabudia mataifa, Wayahudi wote wanakutanika pale, alafu wanakuta kuna biashara zinafanyika ndani ya hekalu. Unajua ni bora biashara iwe inafanyika sokoni, lakini biashara inafanyika ndani ya hekalu. Ni jambo ambalo litakuhuzunisha, ni mshtuko. Na kwa sababu alikuwa na wivu wa Mungu ndani yake juu ya nyumba ya Mungu, ni lazima tu hilo jambo lilimuumiza kabisa.
Benson, hizi hisia za namna hii ndizo zilimpelekea Yesu kupindua meza, kuwafukuza watu hekaluni na kuwaambia maneno makali yaliyobeba kweli yenye upendo ndani yake. Bila haya wala woga wala kificho, wazi namna hii, bila kuambia kwamba njooni ofisini. Aliongea namna hii kwa uwazi kabisa. Tunajifunza nini hapa?
Kitu ambacho tunajifunza ni kwamba Yesu kama ambavyo tumesema pale kwa kuweka vizuri, tunaposema kwamba kama ni Bwana wa hekalu ni hekalu lake, maana yake ni kama kiongozi wa hekalu, ndio mwenye nyumba mwenyewe, ya mtawala kiongozi ni baba mwenye nyumba kafika pale.
Ndio mwenye nyumba. Tawala, kiongozi.
Na kama ambavyo tulijifunza kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu aliliteremsha somo kupitia kinywa cha mtumishi wake baba, kwamba ni aliona uovu, makosa, aliona uovu na hakutaka kufumbia macho, ni kukemea pale pale kwamba Bwana, hiki kitu sio sawa sawa. Kwa hiyo unakuta kama kiongozi, maana yake alisema ya kwamba alipoona uovu na hakuuacha, akataka kuufukuza na kuuondoa kabisa kabisa. Ya, hii inatusaidia pia hata kwa watu wengine, hasa kwa viongozi
Kutofumbia macho.
kutofumbia macho, hasa uovu wa wazi wazi kabisa unapokuwa unaona. Yaani unaona kabisa.
Kwa hiyo unasema Yesu aliuona uovu, lakini pia aliwaona waovu.
Aliuona uovu kabisa kabisa. Aliwaona wao. Amen. Ya, si tu kwamba aliuona uovu, lakini pia na waovu nao pia aliwaona.
Aliwaona.
Yeah, ndio maana akawaita jina gumu sana.
Wanyang'anyi.
Wanyang'anyi.
Wanyang'anyi. Yeah, aliwaita jina gumu sana wanyang'anyi. Kwa hiyo haya mambo yote ndio yanamueleza Yesu kama kwa kweli kiongozi ambaye ni sahihi sana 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 sana.
Kwa hiyo Yesu aliuona uovu, aliwaona waovu, aliona madhara ya uovu,
Aliona waovu ndio kabisa kabisa, wao kabisa kabisa kabisa,
Na akaukemea.
na akawakemea na kuwajulisha wale uovu wao.
akawakemea kabisa kabisa kabisa.
Manake alichukua hatua, pia alichukua hatua ya kuwaondoa.
Naam. Alichukua hatua ya kuwaondoa kabisa, kwa sababu vinginevyo kama tu anaona waovu, anaona maovu, anaona waovu na anaona madhara ya uovu, anawakemea waovu, alafu sasa anawaacha, hakuna kutibu tatizo.
Anaona madhara ya uovu, anawakemea waovu.
Maana ile inaweza ikaendelea tu katika nyumba ya Bwana, na hata kama akiondoka wale watu wataendelea vile vile. Yeah.
Kote, tunaona dhana ya uongozi hapa ya Yesu Kristo.
No. Yeah.
Ukitazama kwenye kanisa, kwenye siasa, yote haya yanaingia. Yesu anasema aliona uovu, aliwaona waovu, aliyaona madhara ya uovu kwenye taifa, kwenye hekalu, kwenye hivyo aliona madhara, alafu akawaambia uovu wao, akaukemea uovu, alafu akachukua hatua ya kufanya nini?
Yeah.
Ya kuwaondoa.
Yes.
Hii unaisemeaje katika muktadha ya uongozi? Na sisi ni viongozi tunaochipukia, labda na wengine wanasiasa wakisikia hii wanaweza wakafanya vizuri kwenye maeneo yao.
Yeah, yani sifa moja ya kiongozi ni kusimamia misimamo au kusimamia vitu ambavyo vinatakiwa kwenye uongozi wake. Kama tulivyosema Yesu Kristo alikuwa ndio mwenye nyumba mwenyewe. Kwa hiyo kuna utaratibu fulani ambao unatakiwa uongoze ile nyumba. Sasa kama mtu atakiuka ule utaratibu, lazima kama kiongozi uwe bold, yani uwe na ujasiri wa kukabili hiyo hali na kumweleza mtu kwamba hiki hakipaswi kuwa. Lazima tuwe ni viongozi ambao hatuwezi kufumbia macho uovu. Tukiwa ni viongozi ambao tunafumbia macho uovu, tunapaka rangi dhambi, moja kwa moja ni kwamba tunakuwa disqualified, hatustahili kuitwa viongozi hasa katika ufalme wa Mungu. Lakini pia viongozi huko hapo pia kwenye jamii, viongozi pia kwenye siasa. Kama kiongozi hupaswi kufumbia macho vitu ambavyo ni viovu na waovu pia hupaswi kuwafumbia Macho. Lazima yani hawapaswi, kwa sababu watarudisha nyuma maendeleo, watawafisha nguvu wengine, lakini watawazuia pia na wengine kufaidika na matunda ya ule uongozi. Kwa hiyo ni muhimu sana kama viongozi kulishika hilo na kulisimamia kwa mzigo mkubwa kabisa.
Ilikuwaje hawa jamaa walikuwa wanaongoza hekalu wasione uovu, wasiwaone waovu, wasione madhara ya uovu, wasikemee uovu na kuchukua hatua?
Na kuchukua hatua.
Maana ndio wamepewa dhamana ya kutunza hekalu na nini, lakini Yesu anakuja, wao hawaoni uovu, hawawaoni waovu, hawaoni madhara ya uovu, hawakemei waovu, wala hawachukui hatua za kuondoa uovu.
Hawaoni. Nafikiri ninachoweza kusema hapo, unajua kuna wakati mwingine kama nilivyosema, yani viongozi wanaweza kuhalalisha pia, yani na Yesu amekuwa akizungumza, manabii wanalalamika sana kama kiongozi anaweza kuhalalisha watu wanamegeuka kuhalalisha uongo kuwa ni ukweli na ukweli wakaufanya kuwa ni uongo. Kwa wakati mwingine viongozi kama hawa tunaona makuhani pamoja na Mafarisayo, viongozi wale wa dini ni kama vile walikubaliana na hicho kitu, walikiruhusu. Yani ni kama vile hali yao tayari ilishakubaliana na
Maana yake sasa utakuwa unazungumzia kwamba mioyo yao ilishaharibika, haikuwa na Mungu tena, kwa sababu naamini usipokuwa na Mungu huwezi kuona, huwezi kufikiri vizuri.
ilishaharibika, haikuwa na Mungu tayari ndani yao. Kabisa unakuwa kipofu, huwezi kufanya maamuzi ambayo yanakufanya uendane na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni kama tayari ndani yao mahusiano yao na Mungu yalishakufaga kule. Kwa hiyo kila kitu wanachokifanya unaona wanaamua kwa akili zao, kwa hekima zao wenyewe, na wanakiona ni kitu ambacho ni sahihi, na ndicho ambacho Yesu alitaka kuwaonyesha kwamba hichi mnachokifanya sio sahihi, rejeeni kwenye maandiko, myaangalie maandiko yanafanyaje. Ni kama vile inawezekana walikuwa wanayajua lakini wanayapuuza. Inawezekana waliambiwa wanayasoma lakini hawachukulii maanani. Ni kama vile, kwa sababu gani tulisema mahusiano yao na Mungu tayari yalikuwa yameshakufa.
Wanasiasa na sisi viongozi wa dini tujifunze nini kwenye hatua hizi? Yesu kama kiongozi anaona uovu, anawaona waovu, alafu anaona madhara ya uovu, alafu anawaeleza waovu uovu wao, anawakemea, alafu anawaondoa. Tujifunze nini sisi viongozi wa dini na wanasiasa?
Yaani kitu cha kujifunza hapo, tukifanya kinyume na Yesu alivyofanya, tunaendeleza matatizo zaidi kwenye kanisa, kwenye nchi.
Kwenye kanisa, kwenye nchi.
Yaani yale matokeo au matunda ya kuwepo kwa mahali viongozi tupo yanayotakiwa hasa hatutayaona, kwa sababu kama tutakuwa tunayaona maovu halafu na waovu pia tunawaona, alafu tunawaacha,
Tunawaona, tunawaacha, lakini tunaona madhara ya uovu,
tunaona madhara ya uovu halafu tunaacha.
tunaacha.
Tunanyamaza.
Yaani tutegemee maporomoko makubwa sana kiuchumi, kimaadili,
Maadili.
Kiroho.
kiroho, kwenye kila, iwe ni kwenye kanisa, iwe ni kwenye nchi. Ndio maana Yesu Kristo kwa ajili ya manufaa ya watu wengi. Kumbuka wakati vitu vinaendelea, kuna watu walikuwa wanaathirika, hasa wale waliosababisha Mungu kuwepo kwa lile hekalu, wanaathirika
Watu walikuwa wanaathirika kwa sababu ya hali ya viongozi kutokuona uovu, kutokuona waovu, kutokuona madhara ya uovu kwenye nchi, kwenye kanisa na kuto kuchukua hatua.
ya hali ya viongozi kutokuona uovu, naam, madhara ya uovu ya kabisa na kuto kuchukua hatua. Kwa hiyo unakuta kuna watu walikuwa wanaathirika. Fikiri kwa mfano sasa kama hapo kiongozi unaona labda kwenye wizara fulani yuko kiongozi umeona kuna uovu umeuona wizarani, na umemuona pia muovu umemuona na unajua madhara
Kuna uovu wizarani, muovu umemwona, madhara ya uovu kwenye wizara na kwenye nchi.
kwenye wizara na kwenye nchi, alafu unanyamaza. Maana yake tegemea, yani
Hata kusema tu ukweli kwamba hapa kuna uovu hutaki kusema.
hutaki kusema, yani yani hakuna, yani hiyo wizara haitafaidisha hiyo nchi kwa namna iwayo yoyote ile. Na ni hatari kubwa sana iliyoko ni kwamba unajua watu wakishaona kama kwenye wizara hii yule waziri anafanya kitu hiki na hiki na hiki, alafu unakuta kiongozi ambaye labda kiongozi mkuu wa wale mawaziri hafanyi chochote, watakaokuwa wanaingia wanaendelea kutengeneza mnyororo ule ule.
Unadhani ni rahisi kumwambia mtu muovu kwamba wewe ni muovu?
Niseme hivi, ni rahisi kwa mtu mwenye sifa kama za Yesu, lakini kama huna sifa kama za Yesu, wawe kwa mtu mwadilifu.
Kwa mtu mwadilifu.
Unajua uadilifu kitu kimojawapo huwa kinaita confidence ya kumwambia mtu. Sasa kama kwenye Kwenye mikataba haramu unakuwa na kiongozi, wewe unafikiri huo ujasiri utapata wapi?
Mm.
Hauwezi kupata. Yesu alikuwa na huu ujasiri. Kwanza alikuwa na uhakika na anachokisema. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine kwa kiongozi kupata vitu kama hivi ni muhimu sana kwamba sisi kuwa yani viongozi kuwa waadilifu, ili tutakapokuwa tunaona hayo tupate nguvu.
Mm.
Ndio maana Paulo mtume alisema kwenye kwa Warumi, wewe ufundishaye wengine usizini alafu unazini mwenyewe. Wewe ufundishaye wengine usiibe alafu unaiba mwenyewe. Wewe ni mwalimu wa watoto, yani unajiambia wewe.
Kwa hiyo hizi mi nimependa sana hizi tunaweza tukachukulia kama ni sifa za kiongozi yoyote. Mungu amekuweka kanisani, amekuweka kwenye siasa, yaani ni kama sifa ambazo kiongozi anatakiwa awe nazo.
Sahihi kabisa. Awe nazo kabisa kabisa.
Umewekwa kwenye familia, kwanza lazima uwe na uwezo wa kuona uovu, eh?
Amen.
Yeah.
Lakini pili, lazima uwe na uwezo wa kuwaona waovu, na tatu, lazima uwe na uwezo wa kuona madhara ya ule uovu.
Kuwaona waovu. Yeah. Madhara
Alafu nne, uwe na courage ya kuwaambia wale waovu uovu wao kwamba ninyi bwana ni waovu, kwa upendo kabisa na kwa ujasiri.
Yeah.
kabisa.
Alafu lazima uwe na uwezo wa kuchukua hatua ya kuwaondoa waovu.
Kuchukua hatua kuwaondoa.
Kiongozi ukishakosa hizo sifa, kanisa linaharibika, taifa linaharibika.
Yeah. Kabisa.
Taifa linaharibika.
Sasa okay, Samuel, waovu hawa ni akina nani?
Naam.
Hawa waovu ni wakina nani? Ni wafanyabiashara au ni wachungaji na makuhani wale? Hawa waovu ni wakina nani?
Kwa muktadha wa maandiko yetu tunaweza tukasema waovu hapo ni watumishi hao, kwa maana kwamba makuhani ambao walikuwa au viongozi wale wa dini ambao waliruhusu mambo haya kufanyika ndani ya hekalu, lakini hao ni waovu.
Mm. Mm. Hao ndio waovu. Waovu.
Lakini pia wale ambao pia walikuwa wakifanya pia biashara za namna hiyo ndani ya hekalu, kitu ambacho ni kinyume, hao pia ni waovu.
Mm.
Maana yake walishirikiana na mfumo ambao umetengenezwa na viongozi hawa wa dini.
Kwa hiyo Yesu anaposema wanyang'anyi, maanake anamaanisha hawa wachungaji, makuhani, hawa ndio wanyang'anyi, ndio waovu, lakini pia na wale wafanyabiashara.
Makuhani ndio waovu wenyewe wanaoshirikiana nao kwenye kufanya hivyo vitu, maana yake wote hao ni waovu.
Mm. Mm. Unawaona wachungaji wanyang'anyi kwenye nyumba ya Bwana, kwenye maisha, mazingira yetu ya sasa, kwa mujibu wa neno la Yesu Kristo.
Kama haya mambo ambayo tumeorodhesha yapo, alafu na wachungaji wananyamaza, maaskofu wananyamaza, hawaoni uovu,
Mm. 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 Au maaskofu. Mm. Hawaoni uovu, hawawaoni waovu, hawaoni madhara ya uovu kwa kanisa, wala hawasemi kuwaambia waovu ninyi ni waovu, wala hawachukui hatua.
madhara ya uovu kwa kanisa, wala hawachukui hatua. Wapo, kwa maana yake ni wao,
Mm. Kwa maana yake wao ndio waovu, ndio wanyang'anyi hao.
wao ndio waovu, ndio wanyang'anyi. Kwa hiyo kama katika kanisa tunawaona, tunaona wapo, na kila tu mtu anayepata nafasi ya kusikiliza huu ujumbe, hebu achukue kama changamoto kwake ili aweze kuwa kiongozi ambaye ana yes, amen, amen, amen.
Mm. Mm. Ni changamoto kwetu sote tunaokulia mambo ya uongozi kwenye.
Mambo ya uongozi ya
Manake leo naweza nikajiona mzuri, kesho mambo haya yakanifunika.
kesho kabisa. Maana yake kuna
Mm.
unashangaa kabisa, unaona
Mm.
sehemu ya mahubiri, unasema leo tutafupisha mahubiri kwa sababu tumetembelewa na mtu mmoja anatangaza jambo fulani, kwa hiyo kwa sababu ni mtu mkubwa na nini, kwa hiyo tutafanya tu mambo yaende haraka haraka ili tayari, yani kule mbingu za nini kinaendelea tena hapa?
Mm. Mm. Mnapeana utukufu ninyi kwa ninyi, mnaacha kumpa Mungu utukufu.
Ya kumpa Mungu utukufu. Kwa hiyo kama ambavyo umezungumza kwamba kwetu sote iwe ni changamoto ili kwamba tuwe viongozi ambao Mungu kwa kweli anasema nao.
Na huu uovu ni upi? Uovu ni kuwaweka wafanyabiashara au uovu ni biashara yenyewe ilikuwa inaendelea pale hekaluni? Maana tumesema kiongozi aweze kuwa na uwezo wa kuona uovu, kuwaona waovu. Sasa tumeangalia hao waovu, tukasema ni wachungaji, sijui makuhani na nini na wale wafanyabiashara. Huu uovu ni upi sasa? Uovu ni upi? Ni kuwaweka wafanyabiashara au ni biashara yenyewe iliyokuwa inaendelea?
Mimi nadhani na kwa sababu wanasema kwamba ukiondoa, anasema muondoeni yule mbaya miongoni mwenu na ule ubaya utaondoka.
Mm. Mm. Mm.
Watu Kwa sababu kama mimi nafanya biashara, yani mimi ndo nimeingia nakamilisha cha kwangu. Kwa hiyo mimi nikiondoka na kile kitafanyaje?
Kitaondoka.
Kitaondoka. Ndio maana alipokuja akaanza kwa mujibu wa andiko inasema akaanza kuwafanyaje? Kuwafukuza wale wafanyabiashara waliokuwepo na kuanza kupindua pindua yale. Kwa sasa unakuta unaona katika mazingira hayo ni kama sasa karibu vyote, na mtu akiwepo pale muovu lazima atatimiza uovu. Kwa hiyo unakuta uovu nao pale unaingia unaanza kufanya kazi vile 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 vile. Kwa hiyo sasa unakuta ukija kurudi aliyetoa nafasi kwa hao wanyang'anyi, mmelifanya kuwa pango la wanyang'anyi, aliyetoa nafasi. Kwa hiyo unakuta nao pia na wale wale pendo pale unakuta waovu tena. Wale waliowaweka ndio unakuta tunakuja kwa wale wale wanani wale.
Uovu ni kuwapa waovu fursa ya kufanya uovu.
Amen. Sawa. Ni kuwapa fursa ya kufanya ni uovu ambao unafanyika.
Kama askofu umewaruhusu waovu kuja kufanya uovu, kile kitendo chako cha kuwaruhusu ni uovu.
Ni uovu. Kwa hiyo sasa moja kwa moja haikanushiki kusema kwamba wewe ni nani?
Samuel, uovu ni upi?
Naam.
Ni kuwaweka waovu au ni biashara yenyewe iliyokuwa inaendelea?
Mi nafikiri vyote kwa pamoja.
Vyote kwa pamoja.
Yani siwezi kutenganisha biashara, sababu biashara inayofanya pia ni ovu, na wanaofanya pia ni waovu.
Ni ovu.
Kwa hiyo biashara pamoja na wanaofanya biashara wote wao ni waovu.
Wote waovu. Oh.
Kwa huo wote ni uovu kwa ujumla. Yaani mfumo wote mzima huo tunaita ni mfumo ambao ni wa uovu kwa ujumla.
Na dhana ya uovu hapa nadhani inakuja kwa sababu yote yaliyokuwa yanafanyika yalikuwa yanazuia kusudi la Mungu.
Yeah, yes.
Yes.
Kwa hiyo tunaweza tukasema chochote ambacho kinafanywa au kinaamuliwa na maaskofu na wachungaji sisi sijui na nani nyumbani mwa Bwana ambacho kitazuia makusudi ya Mungu yasitekelezeke ni uovu.
Ni uovu, yes,
Kabisa.
Ni uovu.
kabisa.
Mungu atuepushe na mambo haya.
Amen.
Mungu atuepushe na mambo haya. Lakini jambo la pili tunalojifunza hapa, tunalojifunza kwenye statement ya Yesu anapokuja na kuwaondoa, uone kwamba kama tunapata dhana ya kuona kwamba uovu una mwisho.
Yes.
Hii unaisemeaje?
Yani hiyo ni sahihi kabisa. Kwa hiyo unaona ni kama alikuwa anajaribu kuleta hukumu dhidi ya uovu. Leo ukisoma kwenye kitabu cha Malaki nafikiri ile sura ya 3 na mstari wa kwanza, anasema vizuri, anasema angalieni na mtuma mjumbe wangu, na huyo mjumbe ataukomesha uovu, atauondoa huo uovu. Anamueleza vizuri, maana yake alikuwa anazungumzia ni kama Yesu alikuwa anatimiza unabii wa Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili pale. Lakini pia Hagai pia alisema utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Ni kama Yesu alikuwa anataka kukomesha uovu ambao unafanyika kwenye nyumba ya Mungu, unaondoa utukufu wa Mungu. Kwa maana yake ni kama lazima tujifunze uovu wowote una mwisho. Wanaofanya uovu pia wana mwisho.
Wana mwisho au wataadhibiwa, watahukumiwa.
Wataadhibiwa. Kuna hukumu, kuna adhabu dhidi ya uovu. Hakuna yeyote, nimewahi kusema, hakuna yeyote ambaye amewahi kuasi dhidi ya sheria ya Mungu na sheria ya Mungu isidai kutenda haki dhidi ya huo uovu. Malaika walifanya hivyo wakaadhibiwa kwenye shimo la giza kule. Lakini pia yoyote yule atakayefanya uovu, maana yake lazima atakutana na adhabu, ili Mungu kukomesha hiyo dhana ya uovu, kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu kuna haki, kuna amani na furaha. Popote uovu unapoinuka, lazima uovu uondolewe kwenye ufalme wa Mungu. Yes.
Na Benson, hawa mabwana ni kama wamefanya uovu sana hekaluni mwa Bwana, bila kujua kwamba kuna mwenye nyumba. Wameendelea na uovu, lakini imefika mwenye nyumba amekuja, anasema sasa nakomesha uovu. Lakini wao kama waovu wamefika mahali wamepata hukumu ya uovu wao, wakatolewa. Dhana ya hukumu kwa wanaofanya makosa mara nyingi tumeitazama hivyo, labda mtu anapopelekwa mahakamani akasomewa mashtaka akafungwa. Lakini tukipanua dhana hii ya hukumu, kwa sababu sioni namna ambavyo watumishi wa Mungu wanaweza kupelekwa mahakamani kwa sababu wamezuia utukufu wa Mungu hekaluni? Kwamba wamefanya fanya mambo yao huko, mapenzi ya Mungu hayafanyiki. Sioni namna ambavyo tunaweza tukawashtaki mahakamani.
Mahakama mbinguni inaweza ikaamua hivyo.
Inaamuaje mahakama ya mbinguni? Itaoperate vipi?
Yaani ndio kama vile tunavyoona Yesu anakomesha uovu kwa namna hiyo. Maana yake sasa hapo tunaweza tukazungumzia wakati wa mwisho, pale ambapo siri za watu wote zitafunuliwa na mioyo ya watu itakuwa wazi mbele za Bwana. Tunaweza tukapeleka huko.
Lakini kama Yesu alikuja wale wakiwepo, sisi tutawasubiri hao waovu kanisani mpaka wakati wa mwisho. Sisi tutakuwa tumeumia sana.
Unajua Paulo alisema mtu kama huyo aondolewe. Mungu alifanya hivyo kwa Sauli. Yaani hata kama hutaki tu, mifumo ya ufalme wa Mungu ya haki yani
Itasema
Itakuondoa.
itakuondoa.
itakuondoa ya.
Yaani wewe unataka uwe hutaki.
I like it.
Yaani kuna namna tu utajikuta ya ufalme
Mifumo ya ufalme wa Mungu itakuondoa kwa sababu mwenye nyumba ana namna yake ya kufanya mambo.
wa Mungu itakuondoa. Mwenye nyumba ana namna yake.
Ndio maana nadhani unaona hawa mabwana ukisoma kule mbele Mathayo ile 21 mstari wa 14 kule mbele, hawa mabwana kuna watu pale walivyofunguliwa wakaanza kusema Hosana mwana wa Daudi, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, utukufu juu mbinguni.
Yeah. Yeah.
Hawa mabwana wakasema nini? Wakamwambia Yesu, wakataze. Unawaona hao? Wakataze. Mimi nadhani ile ilikuwa ni hukumu ya aina fulani, kwa sababu ni kama vile wanakiona kitu ambacho kilitakiwa kifanyike ndani ya hekalu ambao wao hawakukiruhusu kifanyike, lakini Yesu anakuja anaruhusu kifanyike.
Ndani ya hekalu. Akifanya.
Huoni kama hiyo ni hukumu tu tosha?
Kabisa ni
Kabisa.
Kwamba kama wewe ulitakiwa ufanye kitu sahihi alafu hujakifanya, Mungu anamuinua mtu mwingine machoni pako anafanya kitu sahihi.
kifanya sahihi kabisa.
Mimi nadhani hiyo ni hukumu tosha.
Kabisa.
Unaisemeaje?
Ya, nafikiri ni sahihi. Yani hiyo ni hukumu, maana yake dhamiri zao zilianza kuwashtaki kwamba kumbe hivi ndivyo tulikuwa tunapaswa kufanya nyumbani mwa Bwana.
Ulianza kuwashtaki kufanya nyumbani mwa Bwana, watu waponywe, watu wapate toba, wakutane na Mungu.
Watu wakutane na uponyaji, wakutane na Mungu wao, hatufanyi, tumewazuia watu kukutana na Mungu wao.
Sisi tulikuwa hatufanyi.
Sasa Yesu ameondoa hiyo, watu wanashangilia, wanafurahia kwamba okay, hichi ndicho ambacho sisi tunapokuja kwenye hekalu ndo tulichokuwa tunakitafuta, ambacho ndio viongozi wale walikuwa wanawazuia watu. Kwa hiyo ilikuwa ni kama wamechomwa nafsi zao, dhamiri zao zinawashtaki, wanahukumika ndani.
Dhamiri na wasuta wanahukumika. Unaliona hili swala kwenye nyakati zetu za sasa, maaskofu wakiona wao hawahubiri, wachungaji hawahubiri, wakiinuka wainjilisti wanasema mkataze huyo au mpeleke kijiji fulani. Hii unaiona hii kuzuia tu utukufu wa Mungu.
Yeah, hiyo
Manake naona hii statement ni nzito sana.
kabisa.
Mkuu wa kuhani ni kama askofu, ni kama mchungaji kiongozi, anaona watu wanamtukuza Mungu alafu anasema wakataze, wazuie wasifanye hiki kitu.
Wakatazi.
Kwa tafsiri ya sasa, mwinjilisti anainuka, askofu akihubiri dakika 5, 2, mchungaji kiongozi 5, anainuka mwinjilisti anachemka, kipawa kinaendelea namna hii, alafu anasema huyu muhamisheni, mpelekeni maarifa.
Sawa, kinaendelea
Unaiona hali ya namna hiyo ikizuia mapenzi ya Mungu.
kabisa. Yaani lengo ni kumuua,
Lengo ni kumuua, kuzuia utukufu wa Mungu, watu wasiponywe.
kuzuia utukufu wa Mungu. Watu wasiponywe, watu waendelee kubaki tu na magonjwa yao.
Wasikutane na Mungu,
Yaani ni kama ni msaidizi wa shetani ambaye amewekwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo unakuta unaona sasa kwa mfano kama hivyo kipawa kinainuka, mtu anaanza kama ambavyo imezungumzwa, mtu anahamishwa, bwana anaenda kupewa ni kama kanisa gumu, yani
Na sio anahamishwa kwa sababu njema, anahamishwa kwa sababu ya kuzuia kile kitu kizuri kisiendelee pale, watu wa Mungu wakanufaika.
wow. Watu wa Mungu wakanufaika. Kwa hiyo ni kama furaha yake ni kutaka kuona watu wanabaki katika mazingira yale yale. Kwa hiyo hiyo ni wazi kabisa ni nia ovu na ya shetani iliyo ya wazi kabisa. Lakini Yesu alisema kwamba nyinyi hamwezi kufanya hivyo, maana kama wewe utanyanyuka, ndio kama tunavyozungumza. Kama wewe hufanyi anayopasa, Mungu atainua mwingine tu.
watu watainua wengine. Yes.
Hata mtu ambaye wewe hukwe, ili tu kitu kifanyike. Maana ni njia mojawapo ya hukumu, ili ujiangalie kwa sababu bwana wewe kuna mahali hauko sawa.
Hauko sawa.
Yeah.
Ni askofu sawa, lakini huhubiri injili inavyotakiwa.
Sasa kwa hubiri injili inapotakiwa, kwa sababu unajua uaskofu ile nafasi ambayo iko, lakini kilichoko hasa maana yake Ni kuwafanya tu watu wakutane na Mungu, wabadilike.
Na Mungu wabadilike.
Ndio uangalizi. Maana yake uangalizi ni kuangalia maisha ya watu na Mungu yamekakaaje.
Ila sasa hawa ni kama walikuwa wanaangalia, wanaona kama umaarufu wao unapotea kuliko kuangalia mapenzi ya Mungu.
Unapotea kuliko mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo maana yake sasa hicho ndio kilisababisha kimojawapo watu wakaanza
Na nadhani hii pia ilimkumba hata Sauli kama kiongozi. Alitakiwa afanye yanayompasa kuhakikisha kwamba utukufu wa Mungu unakutana na maisha ya watu, maisha ya watu yanabadilika.
So,
Alipokuwa hafanyi, ufalme wa mbinguni ukashusha hukumu. Akiwa madarakani tu, Mungu akanyanyua mtu sahihi, Daudi, akawa anafanya kile kitu ambacho hakikuwa kinafanywa na Sauli.
Anamuinua Daudi.
Badala ya Sauli kujua kwamba hii ni hukumu kwangu, ajitathmini, yeye akaanza sasa kumchukia nani? Kumchukia Sauli na kutaka kumchukia Daudi na kutaka kumuondoa ili utukufu wa Mungu usiendelee kufanya nini?
Daudi.
usiendelee kushuka na kuhudumia watu
Kwa hiyo ufalme wa Mungu, tunapohitimisha hii, ufalme wa Mungu ni kwamba hautumii mahakama kama hii za kidunia kwamba utamshika askofu na kumtupa huko, utamshika mchungaji kiongozi na kumtupa gerezani, lakini Mungu atakuinulia watu watakaofanya kitu sahihi ambacho wewe uliotakiwa ukifanya ukifanyi,
Yeah, za kidunia. Yes. Yes.
kabisa.
alafu utaona kama unadhalilika vile, lakini ukiwa mtu muungwana utajua kwamba hapa Mungu kuna kitu ananisemesha, kuna kitu ananisemesha.
Kuna mahali nimekosea.
Kwa hiyo hutawaambia tu mnyamazisheni huyu, mpelekeni huyu sijui wapi. Utaambia huyo kijana mwacheni apige kazi.
Sahihi, sahihi.
Kama watu wanaokoka mwacheni apige kazi.
Yes.
Nadhani hilo ndio lengo la Mungu wetu.
Kabisa kabisa.
Kote, unadhani huu ujasiri wa Yesu aliupata wapi?
No.
Aliupata wapi kusema kwamba tokeni? Maanake ule ni mfumo. Wanasema Waswahili wanasema ukimuona paka huku mjini ujue kuna aliyemweka. Hajajileta mwenyewe, anapita pita. Mungu asije anapita pita anakwepa magari, kuna aliyemweka, hajajiweka mwenyewe.
Yupo.
Yesu anapata wapi ujasiri huu wa kusimama na kuwaita wachungaji, maaskofu kwamba ninyi ni wanyang'anyi?
Nafikiri nikope maneno ambayo mhubiri aliyazungumza. Napenda alisema kitu kimoja, unajua wivu wakati mwingine ni ulinzi. Yani mwanamke anapokuwa na wivu juu ya mume wake ni kama anajaribu kumlinda, na mwanaume anapokuwa na wivu juu ya mke wake ni kama anajaribu kumlinda, au wazazi wanapokuwa na wivu juu ya watoto wao ni kama wanajaribu kuwalinda wasipate na madhara. Sasa kumbuka, hii ni nyumba ya sala na ni nyumba ya Yesu Kristo au Mungu mwenyewe. Maana yake ni kama ule wivu wa kimungu ndani ndio uliompa ujasiri wa kuhakikisha anawaondoa hawa watu ambao hawatekelezi mapenzi na makusudi ya Mungu kwenye kufanya watu wakutane na Mungu wao, watu wamwabudu, kwa sababu wamebadili kusudi la nyumba ya Mungu. Kwa hiyo ile kitu yani ni kama vile alipata niseme hiyo ni hasira. Ukisoma ile Yohana 2:17 anasema na hata wanafunzi wake wakawa hawaelewi, kwa sababu mwishoni ndo wanakuja kukumbuka, okay, kuna mahali imeandikwa kwenye Zaburi 69 mstari wa 9 kwamba okay, na wivu wa nyumba ya baba yangu utanila. Maana hicho ndio kitu kilimpa msukumo ndani kuhakikisha okay, nafikiri 69 mstari wa 9 ameikoti pale 17 kwamba juu imeandikwa wivu wa nyumba ya baba yangu utanila.
Zaburi ya ngapi? 69 mstari 9, ambayo Yesu ndio ameikoti kwenye Yohana 2:17 kwamba wivu wa nyumba.
Maana yake ni ule wivu ndio ulimpa msukumo wa kuhakikisha anawaondoa waovu na wanauo mfumo wote wa uovu kwenye nyumba ya Bwana. Yes.
Na unajua hata wanafunzi walishangaa kwamba huyu ujasiri huu ameupata wapi?
Yes.
Lakini Biblia inasema kwamba baadaye wakakumbuka kwamba imeandikwa kwamba wivu wa nyumba yangu utanila.
Akakumbuka, yes. Ya baba yangu utanila. Yes.
Umeona Benson, unaona wivu wa namna hii ndani ya watumishi wa Mungu kwa habari ya kazi ya Mungu, kulinda kazi ya Mungu kwa wivu mkubwa.
Unajua kama tungekuwa tuna watumishi wa Mungu wa aina hiyo, kanisa lingekuwa mbali sana. Na leo hii nyumbani kwa Bwana kukuwa ni mahali pa kuheshimiwa na kuogopwa sana, kwa sababu kuna watu wenye wivu. Kwa hiyo unaona wana wivu na kazi ya Mungu na wana wivu na nyumba ya Bwana.
Wana wivu na kazi ya Bwana.
Ya maana yake unajua kuna ule wivu wa Mungu ukishaingia ndani. Kwani huyu yani kwa nini nyumba inadharauliwa namna hii? Kwa nini nyumba ya Bwana inakuwa?
Kwa nini maovu yanatendeka hivi?
Kwa nini maovu yanatendeka hivi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Tunarejelea kule kule kwenye kile kitabu cha Hesabu, yule ndugu alikuwa na wivu wa Mungu, alipoona mtu anafanya mambo mabaya, akaenda Akamuua vibaya mno.
Mm.
Mungu akasema naam, watu wa namna hii ndio ninaowataka. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba leo hii tunakosa watu wa aina hii ni kwa sababu pia inachochea, ni kwa sababu kwanza watu ndani ile kule kumpenda Mungu pia hakuna.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake wanaochukua ni kama ni kawaida tu.
Kwa sababu Mungu ndio aliyeumba, aliyetengeneza kanisa, aliyeumba watu, akaumba taifa.
Yeah.
Unaweza ukawaona watu wenye wivu na nchi yao wakailinda nchi yao kwa wivu mkubwa, kama anavyosema hapa, wivu wa nyumba yangu utanila. Unaweza ukaliona hilo kwenye siasa
Unajua mimi niseme kwamba
mm. Mm.
hasa kwa bara letu hili la Afrika, sisi kabisa tumekuwa na viongozi wachache sana, yani wenye kabisa, yani wachache yeah,
Mm. La Afrika. Mm. Watu wamepoteza wivu, wenye wivu na mataifa yao, kusema kwamba siwezi kuruhusu uovu wa namna hii, siwezi kuruhusu waovu namna hii waharibu nchi yangu.
kabisa kabisa kabisa, yani laiti kama tungekuwa hivi tungekuwa mbali sana, lakini unakuta leo hii hakuna hata kwa viongozi unakuta inakuwa yani hawana hiyo kwa sababu ukiwa na wivu utalinda.
Mm. Mm. Mm.
Kama tumeona kwamba wivu ni ulinzi, unalinda taifa lako,
Mm. Wivu ni ulinzi, unalinda wivu, unalinda taifa lako, unalinda kazi ya Bwana.
kazi ya Bwana na kile kinachoendelea. Kwa hiyo ndio hasa maana ile, na ndo makusudi makubwa hasa ya Mungu kuweka wivu ndani ya mtu.
Mm.
Ameweka kwa makusudi hayo ili kulinda kitu ambacho ni
Sio wivu kwa ajili ya kumchukia mtu na kumuua, wivu kwa ajili ya kulinda.
ya kulinda, ndio makusudi ya wivu.
Mm.
Hakuna kitu Mungu ameweka kwa mtu kwa bahati mbaya, hakuna.
Mm.
Yaani kila kitu Mungu alichoweka ndani kwa mtu kaweka kwa makusudi, isipokuwa tu shetani anapopata ile nafasi ya kuanza kutumia vitu vibaya, ndio kosa linapokuja kuingilia hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta hayo tu unaamka sasa, wewe wivu wa nyumba ya Bwana utanila. Yaani ndani ndio unashangaa kuna ile mtu inafikia hatua anasema, nikumbuke kuna kiongozi gani sijui baada ya kutafutwa na kutaka kuuliwa sana sana, ilikuwa nisongea wapi huko, akasema kwamba ukubali kujiunga na sisi, akakataa.
Mm.
Akasema tufanye hesabu mnichinje, mninyonge, mnipige, si kumbuki vizuri, lakini ndani yake alikuwa na wivu sana sana. Hata alipokamatwa akasema kubali afe tu, akasema kwa ajili ya acha tu iwe hivyo.
Samuel, tunaona siku hizi makanisa yanamegeka, makanisa watu wanapigana.
Naam.
Hii ni matokeo ya Wakristo kukosa wivu na kazi ya Mungu, kuilinda kazi ya Mungu. Unashangaa mtu ameitumikia kazi ya Mungu kwa miaka 5, 6, 7, alafu baadaye anakuja kugeuka, yeye ndo anaanza kuibomoa ile kazi ya Mungu aliyoijenga kwa muda wote. Hii ni nini? Ni kupungukiwa na wivu wa Mungu au ni nini hasa?
Ya, nafikiri ni kama tumepungukiwa na wivu wa Mungu.
Mm.
Unajua au tuseme ule upendo na kazi ya Mungu, kwa sababu Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Efeso vizuri, kitabu cha Ufunuo kwamba anasema Mathayo anasema na wivu, upendo wa watu wengi utapoa, lakini kule kwenye kitabu cha Ufunuo anazungumzia ule upendo wa kwanza.
Mm. Mm.
Ni kama vile watu wamepoteza ule upendo na kazi ya Mungu.
Mm.
Maana yake ni kama vile wanafikiri hii ni kazi ya mtu fulani au ni jukumu la mtu fulani. Kwa hiyo ni rahisi wao kuvuruga kazi ya Mungu.
Mm.
Kwa sababu gani? Hawana wivu na kazi ya Mungu. Nakumbuka Yeremia anasema ninawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo?
Mm.
Na wakati mwingine anasema kama nikitulia ndani yangu ni kama moto unaowaka. Yaani kuna kitu ndani ambacho kinamsukuma, yani kuwa na wivu na kazi ya Mungu, kuwa na wivu na kitu kinachohusu inaharibika ya kuharibu kwa kazi ya Mungu.
Mm. Mm. Usingependa kuona kazi ya Mungu inaharibika au wewe unakuwa sababu ya kuharibika kwa kazi ya Mungu.
Paulo anazungumza msiwe kwazo, yani tusiwe sehemu ya kufanya kwamba kazi ya Mungu haiendi mbele.
Mm.
Sasa watu wamepoteza nafikiri wivu huo, lakini pia unaosababishwa na kupoa kwa upendo wao juu ya kazi ya Mungu.
Mm. Tumwambie Mungu nini kwa habari ya hali kama hii?
Kwa kweli ni Mungu aturehemu sana, kwa sababu kama anavyosema kwenye kitabu cha Ufunuo, kumbuka ni wapi ulipokosea ukatubu.
Mm.
Nafikiri upendo juu ya kazi ya Mungu unapaswa kuchochewa. Ule wivu kwa sababu ya kazi ya Mungu unapaswa kuchochewa.
Mm.
Lazima tuone, tunapaswa kuhamasika kuilinda kazi ya Mungu, kuitunza kazi ya Mungu, kuona inafanikiwa, kuona inasonga mbele. Kwa sababu gani? Tuko hapa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, hatuna business nyingine. Business kubwa iliyotuweka hapa ni juu ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lazima tuwe na wivu mkubwa na kazi ya ufalme.
Mm.
Unajua inapokuja swala la wivu, ukibahatika kuikuta ndoa Mwanamke anamuonea wivu mwanaume, hapo utapata funzo zuri sana.
Mm. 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 Mm.
Yaani hapo ndio utasema mimi ndio napaswa kuwa kama hivi mbele za Mungu.
Mm. Au kwa habari ya kazi ya Mungu natakiwa niilinde kama vile mke anavyolinda mume wake.
Yeah, kwa habari ya kazi ya Mungu. Mke anavyolinda hatari, mimi nakwambia.
Gusa mme wa mtu uone. Ndio maana Waswahili wakasema mme wa mtu sumu. Maanake analindwa kwa wivu wa kutosha.
Analinda kwa wivu wa kutosha, yani sio mchezo. Yani kuna wakati kama hivyo akikuta tu sijui upo na msichana sijui unaongea vitu
Mm. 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 Mm.
hapa kabisa.
Muelewa
Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Paulo anasema naliwaposea mume mmoja ili mpate Kristo bikira safi. Yeah.
Nakumbuka kwenye Mathayo hii 21 tunayokwenda nayo, ambayo somo ndio lilikuwa linahusu hapo, mstari ule wa 16, wakati wale maaskofu wale wakuu wa dini wanamwambia wakataze hawa wanaosema hosana mbarikiwa, wakataze. Yesu akawaambia hamkusoma kutoka kwenye vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao amekamilisha sifa. Nilipenda hiyo sana, kutoka kwa watoto wachanga na vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao. Maanake ni kwamba ni kama alikuwa anawaambia kwamba hawa watoto hawajakwenda Bible school, hawa watoto hawana elimu yoyote, lakini kwa unyenyekevu wao Mungu ameamua kuwatumia wao, wanaelewa, lakini ninyi wenye elimu ya dini na mavyeo hamwezi kuelewa mambo haya kweli, mpaka mnazuia utukufu wa Mungu nyumbani mwa Bwana.
kabisa.
Mungu atusaidie sana. Benson Samuel, hasira za Yesu Kristo zinatoa alipoingia pale akaanza kupindua meza, hasira hizi zinatoa tafsiri gani? Je, Yesu alileta vurugu? Hakufuata utaratibu? Zinaleta tafsiri gani?
Ule ndio utaratibu wenyewe.
Ule ndio utaratibu mwenyewe. Wala ndio mwenye nyumba.
Anaweka vitu kwenye utaratibu unaotakiwa.
Kwa hiyo sio kwamba alivuruga utaratibu, bali ule ndio utaratibu wenyewe ulikuwa unahusika.
Ule ndio utaratibu wenyewe.
Mm.
Kwa maana gani?
Mm.
Kwamba kama ni leo hivi kwenye kanisa, sisi tunaweza tukasema ni utaratibu, mtu anaingia kama kusema kuhubiri dakika 5, yani kwenye 7 8 mtu anacheza hapo hapo, yani mambo yanaenda chap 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 tu hiyo.
Mm. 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 Mm.
Sasa akiingia mtu akianza kupiga, ulevi ni dhambi, zinaa ni dhambi, acha kama huko hapa mtu anasema haleluya, yani watu wanasema ai ai ai, akileta utaratibu gani?
Mm. Mm.
Huo ndio utaratibu wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo kuvuruga vuruga yale mazingira, huo ndio utaratibu wenyewe. Shida ni kwamba tunashindwa kuelewa ya kwamba sasa kuna namna ambavyo kuna ile hasira ambayo inakuwa inanyanyuka kuweka vitu sawa.
Mm.
Kwa wakati mwingine Yesu alipokuwa ameingia pale, kwao wenyewe walikuwa wanaona kama ameleta taratibu nyingine ambayo haieleweki, lakini kimsingi
Mm. Ule ndio ulikuwa utaratibu hasa uliokuwa unatakiwa
uliokuwa unatakiwa itakuwa nyumba ya nini? Ya sala, sio hayo.
ya sala. Mm.
Utaratibu wa nyumba ya nyumbani kwa Bwana sio kwa ajili ya hayo. Huu sio utaratibu, huu ni utaratibu wa kuzimu. Utaratibu unaotakiwa kwenye nyumbani kwa Bwana kwa ajili ya sala,
Kwa hiyo ule haikuwa vurugu, lakini ulikuwa ni uwajibikaji.
uwajibikaji. Ya, ule ulikuwa ni uwajibikaji.
Mm.
Kwa hiyo sasa kama kanisa, maana yake lazima tumuelewe Yesu.
Mm.
Lazima tumuelewe Yesu. Anataka tuwajibike, lakini pia tufuate taratibu za kimbingu ndani ya nyumba kwa Bwana.
Mm.
Kuna kuwajibika, sio kuwajibika tu, kuwajibika sawa sawa.
Unaweza mchungaji akawa akahamishwa kutoka kanisa moja kwenda kanisa nyingine, na watu walikuwa pale mahubiri labda ni dakika 7 8, mchungaji akaja mahubiri sasa nusu saa, wanasema ametuletea utaratibu gani?
Hiyo.
Mahubiri muda mrefu na nini? Lakini hicho ndicho hasa ndio utaratibu wenyewe huo wa kuponyesha roho zenu.
Kabisa. Kuisha roho zenu. Unajua hivi kwa mfano unakuta matangazo yanaenda nusu.
Matangazo nusu saa, alafu mahubiri dakika 7 zikizidi 10 kote.
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Inakuwaje? Ni sahihi hizi tunaziona hasira, hisia za Yesu hapa na nimeona mara nyingi watu wakijustify hasira zao kwa kutumia hii ya Yesu kwamba mbona hata Yesu alikasirika akafanya hivi na hivi, kwa hiyo na yeye anapiga mtu, ni Mkristo, ni mchungaji, anapiga mtu, anafanya hivi, alafu anasema, anatumia maandiko haya kwamba hata Yesu alikasirika. Hii unaielezea vipi?
Total wrong.
Kwamba total wrong, kwamba yani haiko sawa kabisa kwa mtazamo ambao wanaweza kuwepo nao watu, kwa sababu wanashindwa kuelewa Yesu alikuwa anawajibika kwa ajili ya nyumba yake na nyumba ya baba yake, na kwa maana hiyo wanashindwa kutofautisha hasira ya kimungu na hasira ya mwanadamu na hasira ya mwanadamu.
Totally wrong. Kwa nini? Hasira ya kimungu na hasira ya binadamu.
Hasira ya mwanadamu, Biblia inasema vizuri, haitendi haki katika kitabu cha Yakobo.
Katika Yakobo hiyo.
Maana yake itakufanya tu wewe kuyafanya yale unachojisikia kukifanya, haitendi haki ya Mungu, haki yako mwenyewe unachotaka wewe.
Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, maanake itatenda haki yako, matakwa yako, unachotaka wewe,
Kwa hiyo utajisikia kumtukana mtu, utajisikia kumpiga mtu, utajisikia kumsema mtu vibaya, utajisikia kufanya chochote kile.
kumpiga mtu, kumsema mtu.
Lakini Yesu anarejelea kwenye maandiko, imeandikwa. Maana yake hakuwa anasema kitu cha kwake, ni kitu ambacho kimeandikwa kwenye maandiko ambayo wanayafungua wao. Ilikuwa ni kitu cha kimungu. Maana yake hasira ile ambayo iliwaka ndani yake ilikuwa ni juu ya kazi ya Mungu, ni hasira ya kimungu. Ukisoma kwenye kitabu cha nafikiri Zaburi 30 mstari wa 5 pale kama sikosei. Ni hasira ya Mungu ni kwamba ilikuwa inajaribu kufungua mlango wa rehema kwa watu wengine. Ni kama Biblia inasema ni ya kitambo, si ya muda mrefu, ni ya kitambo.
Yaani hasira ni ya kitambo, lakini rehema ni za muda.
Ni za muda mrefu. Kwa hiyo unaona ni kama Yesu alikuwa anataka kuwaonesha hii hasira au hasira hii aliyokuwa nayo Yesu haikuwa ni hasira ya kibinadamu, hasira ya kimungu, ya kurejesha mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu linapotakiwa kukaa kwenye mstari wake.
Ni hasira takatifu ya kurudisha mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wewe unaposema hata Yesu alikasema, wewe hasira yako inaletaje rehema?
Rehema,
Hasira yako inaletaje mapenzi ya Mungu?
mapenzi ya Mungu, yeah.
Zaidi ya kuona kwamba tunaona unapiga mtu, unaua mtu, alafu unataka kujilinganisha na hasira ya Yesu.
Unaua, unafanyaje? Na Yesu kwamba Yesu alikuwa na hasira? Hapana,
Hasira ya Yesu ilikuwa ni ya urejesho.
ni ya urejesho, kuleta mapenzi ya Mungu.
Unanyongeza katika hii?
Unajua ile hasira ya Mungu ikiachiliwa mara nyingi huwa ina matokeo yake, huwa inasababisha watu walie sana kwa toba. Yani ndivyo mara zote tuliona mahali Mungu anapokuja. Kwa mfano kama Yona alipokuwa anatangaza ya kwamba huu mji baada ya siku 40 huu mji utaangamizwa, alikuwa anawajulisha jamani, Mungu kwa mambo yanayoendelea hapa, yani hii ni hasira ya Mungu. Ilisababisha watu wazee wakasema ai, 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 hapa tumemkosa Mungu, tumemkosa Mungu. Mara zote ndivyo ilivyo, lakini kama ambavyo tumejifunza hapa, mwanadamu ndio inaleta vitu kama hivyo, unakuta mwisho wa siku ndio unaua, unafanyaje? Sasa hakuna kitu tena.
Benson, nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala. Napenda maneno haya sana, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Kwa nini pango la wanyang'anyi?
Anaposema pango la wanyang'anyi, maana yake anaposema nyumba ya babangu itaitwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmelifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Kwa maneno mengine ni kwamba lile kusudi la ile nyumba lilifanyaje?
Hekalu lilipoteza kusudi.
Hekalu lilipoteza kusudi.